Na je, unafahamu kuhusiana na dirisha la usajili ambalo kwa kiasi kikubwa limekwisha kufunguliwa, ama tarehe 15 ndio siku rasmi ya kulifungua, na kwa kiasi kikubwa yale ambayo yanaendelea na yapo kwenye rada kwa maana ya wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye timu tofauti tofauti, lakini wale pia ambao tayari wameshaweza kusajiliwa hawakuanza tu kucheza, lakini sasa wanaweza kuanza kutumika mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa rasmi na litafungwa mwezi Januari tarehe 15, yani tarehe hiyo hiyo ambayo limefunguliwa. Imeelezwa kuwa beki wa kati wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ama aliyekuwa beki wa katikati wa Wekundu wa Msimbazi Simba Yusuf Mlipili, Stopa kama mwenyewe anavyopenda kujiita, ameingia kwenye anga za Coastal Union inayonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda. Hii ni mara baada ya kuondoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mwenzake Ibrahim Ame ambao walikuwa wanacheza katika eneo hilo la katikati, na ikumbukwe aliacha Yusuf Mlipili kwenye dirisha kubwa la usajili, ndipo aliposajiliwa Ibrahim Ame na baadhi ya wachezaji wengine, licha ya kwamba baadhi ya mashabiki hawakubaliana na kuachwa kwake, ni kwa sababu kocha Sylvain hakuwa akimpa nafasi kwenye kikosi hicho, na kwenye ripoti yake ni miongoni mwa wachezaji aliyowasuspend ama kuwaondoa kwenye kikosi hicho. Mlipili ambaye aliachwa na Simba msimu uliopita kutokana na kukosa nafasi kikosi cha kwanza, ni miongoni mwa wazao wenye uwezo mkubwa akiwa ndani ya uwanja, na mara zote kila ambacho alikuwa akipata nafasi alikuwa akifanya kadiri awezavyo. Ujio wa Joash Onyango, Pascal Serge Wawa pamoja na mwenzake Ibrahim Ame ni ambao mabeki wakati ulioongeza ufinyu wa namba kikosini katika kikosi cha kwanza kwa Mlipili, jambo lilofanya nyota huyo pia apigwe chini mazima licha ya uwezo wake mkubwa. Watu wengi waliamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji atakuja kuwasaidia Simba hapo baadaye, lakini hakuwa anapata namba hata kwenye michezo anayostahili kupata namba pale ambako ilikuwa inaonekana wazi kabisa. Juma Mgunda, kocha wa Coastal Union, ameweka wazi kwamba moja ya sehemu ambazo ataifanyia maboresho ni sehemu ya beki, kwa kuwa mara baada ya kuondoka kwa pacha Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Ame ambaye ameenda Simba, Mwamnyeto ameenda Yanga, yamekuwa magumu sana, kwa maana mambo yamekuwa magumu katika eneo hilo la ulinzi wa katikati, na kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kinawaumiza. Kwa msimu 2020-2021 inashikilia rekodi ya kufungwa mabao mengi ambao ni 7-0 ilifungwa na Simba uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta Arusha, ambao kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni moja ya pambano ambalo Simba walifunga mabao mengi zaidi na timu iliyofunga ilikuwa ni Coastal Union. Juma Mgunda yeye anafikiri eneo hilo ndio la kufanyia kazi, na stopa namzungumzia Yusufu Mlipili ndiye mchezaji anayetajwa kwamba anakwenda kuziba nafasi ya Ibrahim Ame pale Coastal Union. Mgunda amesema ni lazima nifanye maboresho safu yangu ya ulinzi na ushambuliaji kwenye dirisha dogo, hivyo mipango ikikamilika kila kitu kitawekwa wazi na kuweza kufahamu ni nani ambaye anakuja kuchukua nafasi ya wale ambao waliondoka, kwa maana kuziba nafasi, lakini pia kuwa sehemu ya kikosi hicho, kwa maana ya yale ambayo anafikiri yanaweza kuwa sehemu nzuri na njema zaidi kuweza kufanyia marekebisho. Lakini kubwa jingine ni kwamba ameshakwisha kutazama na kuona tayari kwamba kuna mapungufu katika eneo hilo, na hivyo cha kufanyia marekebisho ni kitu gani. Yeye ni kocha anafahamu, na ndio maana ameweza kuzungumza kwa kiasi hicho. Lakini yote kwa yote ni yale ambayo yamechukua nafasi na kuwa sehemu ya mustakabali mzima wa jambo lenyewe, kwa maana ya upana wa jambo, lakini pia umuhimu na mengine mbalimbali. Nafahamu fika kwamba timu ya Coastal Union ni miongoni mwa timu zilizokuwa na ukuta mzuri, kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mwenzake Ibrahim Ame ambao wote wamechukuliwa na watani wa jadi, huku akienda huku mwingine akienda huku, na mwisho wa siku pakasambaratika na kutokupata mbadala ambaye amekuja kuziba nafasi hiyo. Nadhani Yusufu Mlipili atakwenda kuwa sehemu ya suluhisho la matatizo hayo, kwa maana ya kile ambacho yameenda kuwa kwenye wakati huo mzuri, kwa maana ya kile ambacho kocha Mgunda anakifikiria kutoka kwake, na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli anadhihirika wazi kwamba uwezo wake ni mkubwa licha ya kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado uwezo wake ni uwezo ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa uko juu sana, na ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja wetu nadhani anaweza kuvishuhudia ama kuvizungumza na kuweka bayana pia, kwa maana ya kile anachokifahamu, lakini pia yale ambayo binafsi yanaweza kuwa kwa upande wake. Kila mmoja amekuwa na mawazo tofauti juu ya kuondoka kwa Yusuf Mlipili pale Simba, lakini pia yote haya yanasababishwa na ujio wa baadhi ya wachezaji, kwa maana ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wamekuja katika eneo hilo. Joash Onyango pamoja na Ibrahim Ame Ni miongoni mwa wachezaji ambao wametosha, lakini pia yuko Pascal Serge Wawa, yuko Kennedy Juma Wilson ambaye naye hapati namba kwa siku za hivi karibuni. Kwa ni moja ya vitu ambavyo pia vinatengeneza ufinyu wa nafasi kwa mchezaji yote atakayekuja katika eneo hilo, hasa mara baada ya kocha Sven Vandenbroeck kuwaamini wachezaji hao. Yuko pia Erasto Edward Nyoni, yuko anamsahau huyu Kiraka ambaye anacheza katika eneo la kiungo pia kwa mara nyingine, na yote haya ni mambo ambayo yanachukua nafasi pale mbele. Wana mtu hatari sana kwa kiasi kikubwa ukitazama kwa nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi, nini ambacho kinachukua uwezekano mkubwa. Unaweza ukafikiri na kujiuliza maswali mengi sana na kutazama kuhusiana na Yusuf Mlipili. Unaweza kuwa na historia, unaweza kuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu yeye, lakini wapo watakaosema kimo chake, afya yake, kucheza beki wakati, wale wanaosema mwili wake sio afya kucheza beki wakati, na wengine watasema Mlipili sio hadhi ya Simba. Ila mimi nitafumba mdomo wangu, dhambi niepukika. Yusuf, tunasema tumeumbwa kwa dhambi ya asili, unafiki sio kwamba hatuoni na sio kwamba hatujui ubora wake. Yusuf Mlipili ni miongoni mwa mabeki bora kabisa kwa kipindi ambacho ulikuwa ukimtazama na akipewa nafasi, unaona namna anavyocheza, ana spiriti, anacheza kwa uhakika na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji kwa kweli ambaye alifanya sana vizuri pale ambako alipata nafasi, lakini nafasi ilipoanza kuwa finyu naye pia alianza kudhoofika na mwisho wa siku hata kiwango chake kilianza kudorora. Lakini hayo ndio ambayo yameshakwisha kutokea. Tuangalie yanayokuja kwenda kwake Coastal Union. Unadhani itakwenda kumpa namba ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Coastal? Ni moja ya mambo ambayo sote kwa pamoja tutakuwa kujiuliza na yale ambayo yamekuwa kwa upande huo, lakini mwisho wa siku pia yanaweza kuwa katika wakati mzuri na kuweza kuwa kwenye mustakabali mzuri wa kujadili na kufahamu ni yapi yanayochukua nafasi. Kila laheri Yusuf Mlipili stopper, kazi nzuri ambayo umeifanya imeonekana, na nadhani kama utapata nafasi kwenye kikosi cha Coastal Union ataenda kuwa sehemu ya msaada mkubwa mbele ya kocha Jumaa Mgunda ambaye anahitaji mchezaji katika eneo hilo, anahitaji mtu mwenye maamuzi, mtu mwenye kufanya maamuzi katika eneo hilo. Amecheza mara kadhaa Yusuf Mlipili na Erasto Edward Nyoni, kiwango kizuri, lakini alikuwa na wakati mwingine bora kabisa ambao ulikuwa unampa nini cha kuweza kukiprove na kuweza kukileta mbele ya mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wakimtazama na kuweza kuwa sehemu yake kwa mara zote. Na hii ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa katika wakati mzuri panapo nafasi kwake, kwa maana ya atakapata nafasi pale itategemea atacheza na mtu gani katika eneo hilo la namba 4 na namba 5 kwenye timu yake. Ni mtu mzuri sana kwenye kumaliza, pia amecheza na Pascal Serge Wawa, tumeona kazi nzuri ambayo ameifanya mara mwisho mwisho hapa. Kocha Sven alijaribu kumpa nafasi pale ambako alikosekana wakina Kennedy Wilson Juma na wengine mbalimbali. Kila laheri Yusuf Mlipili stopa kuelekea kwa wanamkwakwani pale Tanga Coastal Union, ambao kwa kiasi kikubwa tunaamini kazi kubwa utakwenda kuifanya. Ni kijana mzao ambaye anaendelea kufanya vizuri. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV. Kwa niaba ya wenzangu wengine wote walioandaa taarifa hizi, mimi nimekuwasilishia, tunakuletea uchambuzi huu wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kumhusu beki wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Yusufu Mlipili stopa, jezi nambari 5 mgongoni, ambayo hivi sasa anaivaa Ibrahim Ame.